Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama kutokea mkoani Morogoro ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa ugenini katika uwanja wa Manungu uliopo Turiani, ambapo kwa upande mwingine wameenda kucheza na timu ya soka ya Mtibwa Sugar kwenda kukamilisha mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Kwa upande mwingine mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana katika kipindi cha kwanza kwa sababu timu zote zilikuwa zikishambuliana. Eh bwana, kama umekubaliana ushindi wa Yanga Sports Club siku ya leo, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Ifahamike klabu ya soka ya Yanga waliweza kujipatia bao lao la kwanza katika kipindi cha kwanza zikiwa zimeongezwa dakika 5 kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Ntibazonkiza. Huyu ni Bujumbura Faza, ambapo siku ya leo ameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu na kutajwa kuwa man of the match katika mchezo wa leo, ambapo ifahamike Juma Nyange aliweza kufanya mistake, alitaka kudribble mpira akakosea, kisha Feisal Salum Feitoto akaweza kuiba mpira na kumpasia mchezaji Sadio Ntibazonkiza na akapasia nyavu na kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kwanza. Kwa upande mwingine bao la pili la klabu ya soka ya Yanga lilifungwa katika kipindi cha pili kupitia kwa Fiston Kalala Mayele mara baada ya Sadio Ntibazonkiza kumwasistia ama kutengeneza pasi ya goli. Kwa upande mwingine siku ya leo Yanga wameweza kucheza kabumbu safi, kabumbu la hali ya juu, ambapo wamechukua alama 3 katika kiwanja kigumu, kiwanja cha Manungu kilichopo mkoani Morogoro. Kwa upande mwingine mara baada ya mchezo huo kumalizika, Yanga Sports Club sasa wanakuwa wamecheza michezo 15, wameshinda michezo 12, wamesare michezo mitatu, kwa maana kwamba Yanga Sports Club kwa sasa wana alama 39 zinazowafanya kuongoza ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka Yanga kimeweza kucheza kwa discipline zote dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar na kufanikiwa kuondoka na ushindi huo ambao tumeweza kukuambia. Kwa upande mwingine mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana, na kwa upande mwingine sasa Yanga watakwenda kujiandaa na mchezo wa tarehe 27 katika dimba la Mkapa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar. Dondosha maoni yako na nikakuvutia siasa.